Tatu tu ya mchezo. Chris Mugalu dakika 16, Ibrahim Ame dakika ya 60, goli zuri kabisa la kichwa. Meddie Kagere ambaye alianzia benchi pamoja na Luis Miquissone pia dakika ya 90 akakamilisha ushindi huo, wakishindwa Simba goli 5-0, na wanakwenda hatua inayofuata, wanaungana na timu zingine ambazo zipo huko. Azam jana walikwenda, Yanga tayari alishapata faida ya kupita moja kwa moja kwa sababu mchezo wao na Singida ukuchezwa baada ya Singida kushushwa madaraja mawili, lakini Mtibwa pia alishatangulia.
Ya, na kwa kutazama mchezo ambao Simba alikuwa akicheza na Maji Maji, binafsi moja ya vitu ambavyo nimegundua ni kwamba inawezekana pia kocha, ukitazama kikosi ambacho amekipanga kwenye mechi ya leo, alifanya rotation kubwa, mabadiliko makubwa ya kikosi yalionekana, akiwapa nafasi wachezaji wengi ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini kwa upande mwingine pia unaona kwamba kama ni mwalimu ambaye amejaribu kuitumia mechi ya leo kutengeneza pia mkakati ambao utamsaidia katika mechi zijazo. Ukiangalia kwa mfano katika eneo la ushambuliaji, ingizo la Chris Mugalu ambaye alianza kwenye mechi ya leo, unaona ni mchezaji ambaye tangu alivyosumbuliwa na majeraha akapona, alikuwa hapati dakika za kutosha za kucheza ambazo zinaweza kumfanya kuwa fit. Lakini ukiangalia kwa mfano kwenye ile mechi ya dhidi ya Platinum ya ligi ya mabingwa Afrika, kuna impact kubwa alionyesha alivyoingia akitokea benchi. Manake mechi ya leo akapewa dakika za kutosha sana ambazo na imani zinazidi kumpa confidence, zinazidi kumpa nafasi ya kujiweka fiti kiushindani. Kwa hiyo nadhani hii ilikuwa ni idea nzuri kwa mwalimu kumpa nafasi na dakika nyingi Chris Mugalu. Lakini pia ukiangalia ingizo la mtu kama Rally Bwalya, na yeye ambaye kwa nyakati tofauti na yeye msimu huu amekuwa hajapata nafasi ya kutosha ya kucheza, amecheza dakika nyingi sana. Wachezaji kama Francis Kahata amepewa dakika za kutosha sana. Ingizo lingine Ame katika eneo la ulinzi. Ame nafikiri ana kwa namna ambavyo kadri anavyopewa nafasi, mara nyingi mechi nyingi ambazo Ame anapewa nafasi, namna anavyoperform ni wazi kabisa anamuonyesha mwalimu kwamba kuna nafasi anaihitaji kwenye kikosi cha Simba. Maana yake anahitaji aidha kati ya kucheza na Serge Pascoawa ama kucheza na Joash Onyango mmoja wapo, lakini ni wazi anaonekana ni mtu ambaye anapambana kuipigania nafasi mojawapo katika idara ya ulinzi.
Onyango
Lakini nikaona pia baadaye kukawa kuna mabadiliko ambayo yalifanywa na kumshuhudia Shomari Kapombe akaenda kucheza kwenye eneo la midfield. Tunafahamu Kapombe ni mtu ambaye amekuwa akitumika akiwa na uwezo wa kucheza kwenye nafasi nyingi uwanjani, lakini nadhani pia inawezekana mwalimu anajaribu kuangalia mazingira mengine, kwa sababu kwa mechi nyingi za Simba sasa hivi eneo la chini kabisa kwenye kiungo Jonas Mkude ambaye anaonekana kama ndio chaguo pekee sahihi kabla ya huyu Mganda ambaye ameingia, ambaye bado hatujaona akipewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nadhani inawezekana Shomari Kapombe na yeye amepewa nafasi ya kucheza kwenye eneo hili kama sehemu ya kuangalia kama je anaweza kumpa option pia mwalimu ya kumtumia katika eneo hilo katika baadhi ya mechi ambazo ni za ushindani.
mwalimu
Kwa hiyo nafikiri mwalimu ameitumia mechi kwa faida zaidi, kwa maana ya kupata matokeo ya kusonga mbele, lakini pia kuangalia mazingira mengine ya timu yake na machaguo mengine ambayo yanaweza kumpa nafasi ya kuweza kufanya kitu tofauti katika mechi zinazofuata.
inaonyesha ni watu wana hamu tofauti na kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa tukasema labda hii nafasi imepoteza mvuto kutokana na kuwepo bodi, kuwepo mwekezaji ambaye kumekuwa kukionekana na nguvu kubwa, lakini tumeona watu
Watu wamejitokeza na unajua, yani kusema ukweli Mkazuzu, huu ni uchaguzi muhimu sana kwa Simba kuliko vile ambavyo unachukuliwa, kwa sababu kwanza nafasi ambayo inatakiwa kujazwa ama kiongozi ambaye anatakiwa kuchaguliwa yupo kwenye huu upande ambao ndio unamiliki hisa nyingi zaidi, 51%.
51%.
Maana yake kwa kifupi, huu ndio upande ambao wenye timu kwa kifupi yani. Kwa hiyo maana yake kama ni mtu ambaye anatokea upande huu, huyu mtu sio nafasi ya mchezo mchezo, na wala hatakiwi kuchaguliwa Mtu yule wa bora liende, yani twende twende tu.
Oya oya tunasema.
Ya, anatakiwa mtu ambaye kweli atasimama upande wa wanasimba, atasimama kutetea upande wa maslahi ya wanachama wa klabu ya Simba na Simba kiujumla wake. Lakini kitu kizuri pia ambacho mimi nimependa hata kwa taarifa za baadhi ya watu ambao wanatajwa kuchukua fomu, nafikiri ukitazama kusema ukweli idadi kubwa ya waliochukua fomu ni watu ambao wana profile kubwa.
Nikiangalia majina hapa, upata majina ya waliochukua fomu na kurudisha ambao ni wanaofanyiwa usahili.
Nafikiri itakuwa vizuri ukiyapitia. Naam. Katika yani hao saba wanaofanyiwa usahili.
Wanaofanyiwa usahili yupo Hassan Dalali ambaye tayari alishapitaga Simba kama kiongozi, lakini pia yupo alikuwa mbunge, huyu ni Juma Nkamia ambaye kimsingi pia alishawahi kupita Simba kwenye nafasi tofauti tofauti.
Naona? Ambaye naye pia alishawahi pia kupita Simba.
Lakini pia yupo, nimeona jina la Murtaza Mangungu, huyu pia alikuwa mbunge, yes.
Nafikiri aliwahi kuwa mbunge.
Na yupo pia Piton Mwakisu, hili jina lake ni kwangu geni.
Geni kidogo.
Nimeona pia kuna jina la Rashid Shangazi, huyu ni mbunge wa Kilindi.
Naye pia ni mbunge.
Yes, mbunge wa Kilindi.
Ni mbunge bado.
Lakini pia huyu niliona ni mwenyekiti wa tawi la Simba bungeni pale.
Tawi la Simba, yes. Kwa hiyo manake ni kati ya watu ambao manake tayari ni mtu ambaye yupo ndani ya Simba.
Yupo sawa. Namuona tena Mohamed Soloka. Huyu ni Mohamed Soloka, jina lake, huyu ni mwenyekiti wa timu ya Sifa.
Sifa Politan.
Sifa United.
Sifa United, okay.
Sifa United. Na moja kati niliona Sifa United sijui wanajenga uwanja, ofisi ya kisasa chini yake.
Manake chini yake.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona pia anatija. Lakini naona kuna jina la Hamisi Homari pia.
Kwa hiyo yani yote kwa yote, kwa kifupi, kama ambavyo umeyasoma hayo majina, unagundua kwamba yani inawezekana kwa taswira ya nje kama ambavyo ulisema hapo, mliwahi kuzungumzwa hilo, kwa taswira ya nje ilikuwa kama unachukuliwa poa poa, yani kwamba, lakini ukiangalia aina ya watu ambao wamejitokeza kuchukua fomu ni wazi kabisa unagundua kwamba kumbe wanachama wa Simba ambao wanahisi kwamba wana sifa ya kukaa kwenye hiyo nafasi wamegundua kwamba huu sio uchaguzi wa kuchezea. Hii ni nafasi muhimu kwa ni nafasi kubwa kwenye klabu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakwenda katika ile direction ambayo wanachama wanaitarajia, kwa sababu huo ndio upande ambao una 51% za hisa ambazo ndio hisa nyingi kwenye klabu.
Na kubwa.
Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona baada ya huo usaili ambao unafanyika majina yapi yatapita, kama ni yote saba au kama kuna ambao watapunguza kwa sababu ya sifa mbalimbali ambazo tutakuwa labda hawajakidhi.
Majina yapi yatapita?
Nafikiri tusubiri hapo tuone kinachofuata.
Nilikuwa leo kuna mtu mmoja alinipigia. Ni mwanachama wa Simba. Bwana vipi usaili umeanza huko? Nikamwambia najua. Nikawa namuuliza sasa vipi? Upepo uko vipi?
Tunakwendaje?
Tunaondoka na nani? Nilikuwa hapo sijapata majina ya watu wote.
Waliochukua fomu na kurudisha.
Nilikuwa najua Dalali kwa sababu Dalali amekuwa akizungumzwa. Kwa hiyo nilikuwa najua jina la, nilikuwa nimemsikia Dalali na huyu Mohamed Soloka. Nikamwambia tunaondoka na nani? Akaniambia kaka, subiri usaili upite. Subiri usaili upite.
Manake mipango inaendelea. Watu wanapambana.
Wanasubiri kikivukwa kigingi hiki. Baada ya kigingi hiki kuna kigingi cha rufaa, kukatiwa rufaa.
Manake ya
Ukishakivuka na hicho
hapo sasa manake ni kwenye sanduku la kura tukutane.